Yanga dhidi ya Coastal Union kinawaka Mkwakwani Tanga. Hiki hapa kikosi cha wananchi kuelekea katika mchezo huo. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa siku hii ya leo ya Jumatano. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya vinara wa msimamo wa ligi kuu klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao mara baada ya kumkanda mtani wao Simba SC 5-1 siku ya Jumapili, leo hii wanatarajiwa kushuka uwanjani kuvaana na Coastal Union wakiwa wageni wa mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Mkwakwani pale Tanga. Na mchezo huu unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 12 jioni bila shaka, kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Na niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu, lakini kabla ya kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, ni kukumbushe tu ya kwamba Young Africans wanaingia katika mchezo huu wakiwa ndio vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kufikisha ama kuandikisha points 21 kileleni mwa msimamo mara baada ya kucheza michezo 8 mpaka sasa, wakiwa wamefanikiwa kushinda michezo 7 na kupoteza mchezo mmoja. Lakini pia Young Africans wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya watani zao wa jadi Simba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumapili ambapo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa mara baada ya kupita miaka 11 hatimaye Young Africans walifanikiwa kulipa kisasi cha kipigo hiko cha mabao 5-1 dhidi ya Simba, mchezo ambao ulikuwa na matukio mengi ya kukumbukwa. Na nisikupotezee muda, niko hapa kwa ajili ya kutajia kikosi cha Young Africans na kwambie tu kikosi cha leo kinatarajiwa kuwa na mabadiliko kiasi kuendana na mahitaji ya mchezo na kile ambacho Young Africans walikifanya katika mchezo uliopita dhidi ya Simba SC, ambapo nambari 1 anatarajiwa kuanza kama ilivyo ada, Diarra Djigui Diarra mdaka mishale ama screen protector. Nambari 2 leo hii anatarajiwa kuanza Yao Kouassi Attohoula. Nambari 3 anatarajiwa kuanza nyota kutoka Tanzania, manyota huyo wa timu ya taifa ya Tanzania Nickson Kibabage. 4 na 5 anatarajiwa kuanza Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja naye Gifti Fredi. Nambari 6 anatarajiwa leo hii kuanza Zawadi Peter Mauya. Nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli. 8 Mudathir Yahya Basa anatarajiwa kuanza katika eneo hilo ama kumruhusu pacha wake kutokea katika kikosi cha Azam FC Sure Boy kuanza katika eneo hilo. Nambari 9 Clement Mzize ambaye aliingia kama substitute kwenye mchezo uliopita tarajiwa kuanza leo hii, lakini nambari 10 anatarajiwa kuanza Zouzoua Pacome na nambari 11 Stephane Aziz Ki. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Lakini pia kama ambavyo nimekuambia, tunatarajia mabadiliko katika nafasi kadhaa kwenye kikosi hicho, hususan katika maeneo mbalimbali, zaidi sana katika eneo la kiungo kutokana na nguvu kubwa ambayo ilitumika katika mchezo uliopita dhidi ya Simba. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujasema familia hii, una nafasi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali, usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.